This is a Chizzi Podcast with a Rapture and K. Tunaingia Luo, Lakeside Region, Luo politics.
Nyanza.
Nyanza politics, manze.
Nyanza.
Kulikuwa na Pini Festival.
Piny, sema piny.
Penye.
Si piny, piny.
Penye.
Piny. Unajua unajua watu elewi kijako wanasemaga pini because it's P Y P I N Y.
Hey, It's a brand. Yes.
But sasa hiyo ni nini?
Oh, Pini. Hiyo Y ni I sound.
Piny, piny.
Wow. Luo Pin.
Eh.
Omer.
Lazima uelewe bwana vile inatamkwa na ile inatajwa penye festival.
Very nice. And you know, this is a community that knows how to have a good time, my friend.
Yes. Yes.
So, festival.
Na unajua mimi ni mtu nimegrow up around this community.
Yes.
Nimegrow up around this community.
Tell us about it.
Ay, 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 ay. Nikiwa mtu, unajua nilikuwa na unajua we were children.
Yeah.
So tulikuwa tunasikia tu and then now you only understand the words that you hear. So tunacheza na there's a guy, a friend of mine.
Mm-hmm.
Wacha nipige story yake.
Yes.
A good friend of mine.
Mm-hmm.
Kutoka tukiwa watoi.
Yeah.
So there's a name iko very common in Luo Nyanza, Tabu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sijui uko ushaisikia hiyo jina.
Tabu.
So boy anaitwa Tabu.
Mm-hmm.
So nilikuwa nashindwa mbona anaitwa?
Tabu. Eh, wana mashida.
So vile tulifika kitu kama 12 years hivi nikamwambia buda. So ukidosika bado utaitwa Tabu ama
Tabu lei. Akwambia aje?
wazazi walijam bana. Because unajua parents hawachezei mbali. Nilisikia Tabu, unajua alikuwa na kasista kadogo.
Mm.
Tabu Iluongi. Unajua ukisikia Iluongi unaitwa na wazazi.
Eh, kimbia nyumbani.
Wachana na hiyo mtu, wachana na hiyo mtu bwana kutoka mlima huko.
Achana hiyo vitu. Umeleta tabu kwa kina Tabu.
So hakunipatia answer. So what happened?
Mm. Yeah.
Vile tuligrow because bado ni best yangu mpaka leo. Vile tuligrow sasa teenage, late teenage, tukawacha kumuita Tabu.
That's nice. Mm. Mm.
So tukachange jina tukaanza kumuita Turbulence.
All right.
So mpaka wa leo we call him Turbulence because we didn't like the vibe of poverty.
Hey. Tabu mazee, ondokea hiyo jina inachoma mazee. Afadhali uingie dancehall music.
Ay, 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 ay.
Wako huko sasa, big name. Kuna jamaa anaitwa, kuna kitu fulani nataka kufanya yenye iko illegal, it is banned in this world, ambayo Junet Mohamed alitangaza there is nobody should be talking about Baba succession.
Yeah. Yeah. Yeah.
We all know Baba succession, he is the kingpin of that area.
Yeah.
But now because of the nature of the man, hii ni ile cheo ambayo mtu anashikilianga mpaka anaenda nayo mpaka the last moment.
Mpaka yes.
Lakini kuna watu wanaitaka sasa. You see? You know, you have to let go.
You have to let go. Unajua age. Age is an equalizer, bro.
You have to
Age.
hebu jaribu kuimagine uende umwambie kwa hiyo yeah.
Age. This month of January, Raila ana turn 80.
Wow.
So by the end of this year atakuwa 81. Unaona?
Sasa ni wisdom ina increase, huh?
Ah, buda. Wisdom ni huko majuu. Hapa Africa, the more mtu anazeeka, the more problems zinaongeza.
Umezeeka ujinga inaingia kwa akili.
Hey, ujinga inaingia kwa akili because unaanza kurudisha watu back in those days. Kitu moja ambayo sipendi na old people in Africa ni kushinda wakiambia the young generation, unajua siku zetu.
Mm. Yeah.
You know that weke. Sisi tulikuwa tunaambiwa hivyo na these guys wenye wako 80 sahii.
Yeah. Yes, this is my day.
Sisi wenyewe ndo tulikuwa tunaambiwa hatuna adabu na we were the young people at that time.
Mm.
Now they are telling this generation pia bado hawana adabu.
Yes. Kawana adabu.
So as in ukizeeka tu tukula vako kidogo.
Mm.
Wacha tu sisi wenyewe will take care of you.
You take care of you bana. Unajua hata ukianza kuangalia hekima, babu anawaka na hekima nyingi kuliko baba.
Kuliko baba.
So Raila, please don't watch this. You'll get a heart attack.
And then another thing, if you look at Babu and you look at Baba, Baba akona black hair, Babu akona white hair.
Yes. Mm. Na akona wait. Imekuwa opposite.
Hey, yuko opposite.
So
Babu akona white hair but he's younger than Baba.
sasa
The Baba is older na akona black hair.
apeane tu hiyo cheo bana, apeane hii kitu watu wengine wakalie, you know?
Ah, pia ni kitu bana Babu manze, I'm a big fan of Babu politics. Kutoka
Babu came out at this festival na alikuwa anatembea na Jalas, wako hapo tu wameshangilia shangilia.
Iko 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 iko.
So I don't know if you look with the third eye, itangwa third eye ama nini, you will see who is being celebrated.
Yeah.
And if you listen with your ears utasikia watu wanasema babu.
Babu, babu, babu.
So watu walimpenda sana huko hivyo.
Raila bado anakimbilia hii kiti ya AU boss, which he's facing a lot of opposition for that AU boss job.
Yeah.
South African groups are claiming that kama kumekuwa na abductions kwa hiyo nchi, na wewe ndio unakuanga wa kutetea watu. What happened? You haven't said even a single word.
Yeah, about abductions. So what are you gonna say about Africa? Because Africa kuna mashida mingi sana more than that.
Hey.
Africa kuna civil wars. Utakuwa unasema nini about civil wars kama huwezi bonga about abductions?
Una civil war. Exactly. One ambayo ni major saa hii hapa Kenya. Sasa tukupatia Afrika mzima, si utaiangusha? So I don't know, man. Luo politics imefika hapo.
Politics imefika hapo, and then unajua pia Rao, the only thing naogopa na Rao ni afukuzwe.
Yeah. Wapi?
Eh? From politics. Unajua kuna kufukuzwa.
Hawezi. Aje.
Nasema kufukuzwa ni ile watu wachague mtu mwingine without your input.
Oh.
Like the way Babu is doing. So cheki watu wanamcelebrate without the input ya Rao.
Yes. Yeah. Oh, yeah.
So hiyo ndio kufukuzwa nasema.
Yes. You get ignored.
Because politics is local.
Yes.
Getting nod.
Nyumbani.
Getting nod. Because politics ni local. Kila mtu anacheza kwao.
Hata kuwa tu analisha kuku ama kwa boma.
So akaya akiwa rada because if anything happens huko AUC, atoke and then arudi huku apate Babu asha take over, itakuwa ni aibu kubwa sana.
Akae nyumbani, unajua ile kwa retirement is real.
Itakuwa
Unakumbuka walifanya skit ingine kina Ridiculous.
Yes.
Walifanya skit ya Moi vile alitoka State House.
Yeah.
Oh, sasa I don't know whether ushaiona hiyo skit.
Yes, asijaiona.
Kuna skit walifanya sasa ti vile unakumbuka Kibaki won. Moi was the president for the longest time. Akajaribu kuleta Uhuru, then that didn't work. So Kibaki akashinda, then now si sasa Moi after 24 years anatoka State House.
Yeah.
Iko kwa YouTube, I'm sure iko. So anaonyeshana akitoka State House amepack kamfuko,
Vile. Ile kitamba ya. Kita.
anachukua ile fimbo yake anapanguza.
And then unajua Moi hakuwa na wife.
Mazezo ni yeye, the king of masculinity.
So ni yeye peke yake. King of masculinity anatoa anasahau ka boxer. Iko boxer nimesahau. Wapi controller ya State House? Ile boxer ambayo nilisahau wale State House utaweza kuniletea. And then it wasn't a good way ya Moi kutoka because ni kama tulimfukuza.
Yeah, to live. Yeah, sisi Moi must go.
Moi must go. I remember I was there.
Must go.
Hii ni kitu nimesema, hii ni kitu nimesema hata kwa podcast on radio. Nimesema hii ndio ilikuwa the first time Raila kuniongelesha. Unajua Raila aliniongelesha.
Wow.
Ah, mzee, mimi nilikuwa pale hivi mbele, mzee, pale mbele kabisa.
Sema nini?
I remember I was 22 years old.
Rainbow.
Nilikuwa pale mbele, yani Moi must go. Mzee Raila, vijana, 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 vijana tulieni. Nikamwambia sawa baba, lakini Moi must go. Akarudia tena vijana. Sasa wananiangalia vijana, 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 vijana tulia.
Angalia baba. So even if he has to retire at some point.
Yeah.
Yeah. News flash, you have to go.
Yeah.
Oh, work ends. Kai kazi inaishaga.
And then kuretire, you have to make sure umeretire vizuri.
Yeah.
Hiyo ndio kitu tunaombea Rao. Because Babu akimtoa na by force itakuwa si poa.
Ah, I think ni vile tu umesema, I think because that community has love for him, eh? Maybe watakuwa tu watamuignore tu.
Yeah.
Zile za
As in, atakuwa anasema kitu and then they don't listen.
they don't listen, eh.
But they love you. Unajua?
They love you. Wakipata Aida amemwekea food, anaona TV, anaangalia Babu.
And then again itakuwa wanaweza mkosea heshima, but we from another community usimkosee heshima.
Tafadhali.
Yeah.
Yes.
Because unajua hivyo ndio wanga ina happen all the time.
Hakuna retirement amani, si asimame tu aseme excuse me, we mi nimeachia huyu, simwachane na mimi.
Yeah.
I think that would be more respectful.
More respectful because unajua pia Babu is playing high level politics, high voltage politics because Babu ameanza kuinvolve stories za wife.
Ama naota. Yeah.
Unajua his wife is Kikuyu. So he's trying to woo the And then ameonekana na Ndindi Nyoro mara kadhaa, and then amekuwa akiflaunt idea, unajua anataka kusimama governor.
Okay, wow. The Murima. That's a big deal.
Maybe they can try to run kwanza governor wakiwa wawili and then maybe now escalate it.
One wa launch.
Why launch into a presidential thing, because ukirun governor Nairobi and then you work, it is so easy for you to campaign.
That's actually true, yeah.
Very, very easy because Nairobi ndo mahali kila mtu come from Mombasa. We all come to Nairobi everywhere. Watu Nairobi ndio point.
Yeah. Ndio meeting point, melting pot.
We'll see, Luo, we are keeping an eye pini.
Keeping an eye. And then Jalas manzi aliaibishwa pale buda. Manzi alikuja akiinua mkono akifikiria ni piny piny piny, akasikia Babu.
Wacha mizi.
Unajua kuna vile mtu ulenga ukisikia si wewe, so akaenda kwa wamama kutry to narrow it down. Wamama pia wakaenda Babu Babu.
Akamwondokea.
Manzi hiyo. Jalas, politics imekukataa. Politics is not your thing kabisa, totally.